Dawati la chombo cha habari cha Fox News nchini Marekani limesema rais mstaafu wa Marekani Donald Trump ndiye anayekwenda kuwa rais wa Marekani kwa mara nyingine baada ya kumshinda Kamala Harris kwenye matokeo ya uchaguzi wa Novemba 5 nchini humo. Trump ametengeneza historia ya kurudi tena kwenye kiti cha urais akiwa ni rais wa kwanza tangu Grover Cleveland katika miaka ya 1800 kurudi kukalia kiti hicho baada ya kupigwa katika uchaguzi na kugombea tena, kitendo ambacho ni mara chache sana kutokea nchini Marekani na kinathibitisha nguvu yake kwenye siasa za Marekani. Donald Trump amehutubia wafuasi wake ambapo amesema hizi zitakuwa zama za dhahabu kwa Marekani, kwani huu ni ushindi mzuri sana kwa watu wa Marekani ambao utaruhusu kuifanya Marekani kuwa kubwa tena. Bado kura hazijakamilika kutangazwa rasmi, kwa maana ya kwamba bado ushindi kwa Trump haujatangazwa rasmi, kwa sababu ili atangazwe kwa mshindi anatakiwa kufikisha kura 270 na mpaka sasa ana kura 267 huku Harris akiwa na kura 224. Kwa hiyo uwezekano wa Trump kuwa mshindi ni mkubwa, lakini zinasubiriwa kura hizi chache zilizosalia ili atangazwe rasmi kuwa mshindi. Tuendelea kufahamisha kila ambacho kinajiri kutokea nchini Marekani kwenye uchaguzi huu na matokeo yake. Mimi ni Bakari Chijumba.
It is now clear that we've achieved the most incredible political thing. Look what happened. Is this crazy? But it's a political victory that our country has never seen before, nothing like this. I want to thank the American people for the extraordinary honor of being elected your 47th president and your 45th president. And to every citizen, I will fight for you, for your family, and your future. Every single day I will be fighting for you, and with every breath in my body, I will not rest until we have delivered the strong, safe, and prosperous America that our children deserve and that you deserve. This will truly be the golden age of America. That's what we have to have.